Serikali imezifutia usajili meli mbili zilizokamatwa zikituhumiwa kusafirisha silaha na dawa za kulevya mwishoni mwa mwaka jana na mwanzoni mwa mwaka huu zikipeperusha bendera ya Tanzania. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ameagiza kuundwa kamati ya pamoja ya wataalam kutoka Tanzania bara na Zanzibar ili kupitia upya usajili wa meli nchini. Tupate taarifa kamili kutoka kwake Rehema Salim.
Makamu wa Rais ametoa agizo hilo alipokuwa akizungumza na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam wakati akitoa ufafanuzi juu ya meli hizo. Amesema meli hizo zimefutiwa usajili, huku akisisitiza kuwa suala la usajili wa meli za nje ni la kawaida na linafanywa na nchi nyingi duniani. Akizungumzia sheria na kanuni zote za usajili, Makamu wa Rais amesema zinamlazimu mmiliki wa meli kujaza fomu ya kiapo cha kutovusha biashara ya dawa za kulevya wala silaha kinyume na utaratibu. Hivyo Watanzania wanatakiwa kuelewa kuwa kukamatwa kwa meli hizo sio makosa ya Tanzania, ila nchi inahusishwa kwa kuwa usajili wa meli hizo umefanyika Tanzania.
Lakini kwa upande huu meli wala sio zetu, ila sisi tumezisajili. Lakini baada ya kusajili, biashara wanayokwenda kufanya huko na kwamba wameshajaza fomu za kukubali kwamba hawatahusika na biashara hizi, wanaoyafanya huko sio, hayahusiki na Tanzania. Ila Tanzania inachafuka kwamba bendera yake ndio inapeperushwa kwenye hizo meli, na lazima tujibu kwa sheria za kimataifa.
Makamu wa Rais Samia Suluhu amesema yapo maazimio yaliyofikiwa, ikiwa ni pamoja na kuanzisha utaratibu wa kuzifanyia uchunguzi wa kina meli zote mpya ambazo zitaomba usajili pamoja na wamiliki wake kwa kushirikisha vyombo mbalimbali vya serikali vikiwemo vile vya ulinzi na usalama.
Kikao kiliazimia yafuatayo: moja, kwanza kutoa taarifa kwa umma kama hivi ninavyofanya. Lakini la pili, tumeona kwamba kwa kuwa uendeshaji wa biashara hii unaonekana kuleta utata na kutia dosari kubwa kwa taifa letu na kuharibu sifa njema za nchi yetu, imeonekana haja ya kuunda kamati ya pamoja ya wataalamu wa SMZ na SMT, Serikali ya Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, itakayoshirikisha vyombo vya ulinzi na usalama kwa ajili ya kupitia upya usajili uliokwishafanyika na kuzihakiki taarifa za meli zote ambazo tumezisajili hapa kwetu.
Meli hizo ni Kaluba yenye namba za usajili IMO 6828753 na Andromeda yenye namba za usajili IMO 7614666 zilizosajiliwa Tanzania kupitia Taasisi ya Mamlaka ya Usafiri Baharini Zanzibar ZMA.